Swali, baada ya kushuka mlimani kupata experience tofauti tofauti, niko na washikaji zangu wa Juba kutoka pande hizi hapa mlimani.
Yeah.
Kilele cha kwanza ambacho cha heshima, yaani ukionekana tu umefika hapo, hata usipoenda kule summit, ni wapi?
Gilmans.
Eh?
Gilmans.
Gilmans. Mtu alopanda mpaka Gilmans na alofika pale Uhuru, tofauti yao ni nini?
Tofauti.
5685 kwa 5895.
Yeah. Asante.
Hizo ni futi ngapi tofauti?
Kuna tofauti kama mia ngapi?
500.
200.
200. Sasa futi 200 wewe, mtu alopanda 5600 na ngapi?
Usichukulie poa hiyo Mita 200, mita 200.
Futi 200. Ndio maana unakuta Gilmans Sasa mlima uko wapi? Katika kupanda. Sikiza.
Kilele Uhuru.
Mlima yani ukihesabia umepanda mlima ni Gilmans. Kwa sababu pale ndo kuna shida zote, si ndio, za dunia. Ukifika pale Gilmans unateleza futi 200.
Sasa kwa nini mtu aishie Gilmans badala ateleze nini?
Sasa pale kwenye kuteleza kuna vitu viwili vya kiafya. Umeelewa? Kuna vitu viwili vya kiafya. Sasa wewe kibao na afya yako ni muhimu kipi, wewe ndio utajijaji. Lakini Gilmans ni mwanaume.
Kweli, kweli.
Si ndio?
Wanauliza ulifikaje?
Ndio maana ukienda kwenye nani sheria za paki, ukifika Gilmans lazima utapewa cheti.
Cheti.
Sababu Yani kwamba yani ni umeenda na
Cha heshima. Kwa hiyo tofauti maana yake mimi nina cheti cha
kabisa. Mpaka hapo unasikia
Saba, ila vya
Wewe darasa saba kina Mandala
mpaka hapo ulipofikia Gilmans. Yani ni congratulations.
Yeah, man.
Yani kabisa.
cheti cha heshima
Yani.
Kabisa. Sababu
Mimi naomba nijipongeze. Naomba nijipongeze.
Kwa hiyo hapo SHETTA na cheti, si ndio?
Ana cheti. Baba la baba amepambana.
Nimepambana. Mimi nilikuwa nimekatika.
Kanyaga kanyaga ameshia hapo.
Kanyaga kanyaga ametulostisha mwanangu.
Amesha
Kisambioni.
Kisambioni.
Lakini nasikia nani eti aliplani kupanda au ni kwamba
Anatuaibisha wana wachuga yule Janjaro.
Alikata.
Alikataa.
Anatuaibisha wana wachuga.
Sasa Dogo Janja. Sasa Dogo Janja, naomba nikwambie kitu kimoja.
Kaishia Mandara.
Wajuba wana mind kwa sababu mlima upo kwao, upo kwao. Alafu yeye ameishia wapi?
Kisambioni.
Sasa wewe mnampa adhabu gani?
Arudi tena aliwaindi mwanangu.
Dogo Janja ili wana
Muonaga mwanangu niko kisha imekuwa mwepesi nini eh? Anatufanyia mwanangu nini?
Ni aje ni aje?
Hapo baadaye Kisambioni mimi hata kama bibi yenyewe anafika Kisambioni hapo.
Bwana Dogo Janja umewaloti.
Tunakwambia ni umezingua.
Ndio.
Tena umezingua atakuwa uliwind tena mwanangu.
Hiyo ndo adhabu yake.
Hiyo ndo adhabu yako, atakuwa urudi mwanangu.
Arudi upya. Aje kaanze moja.
Janjaro kawaangusha mabaharia.
Janjaro
Dai mlaini sana.
Acha kula viazi.
Kaenda da na kula viazi.
Na ukirudi uliwind hii njia tunakuliwind ya Machame. Unaona?
Hapo ndo ataishia kitu cha
Machame.
Alale nje. Asilale mjengoni. Alale.
Bwana Dogo Janja, kwa taarifa tu nimefika Gilmans pale na wana tulikuwa wameona hiyo kitu. Sasa wewe kwa sababu mlima ni wenu. Aliyayo bwana Eve jamaa wana mind kwamba Dogo Janja huu ni mlima wao.
Watakuwa wanakumind wewe umekubeba afu hujawatoa.
Tumalizie
Dogo Janja, rudi tena, wana wameshasema urudi. Hiyo ndio hivyo, na utapitia Machame.
Na hamna kulala ndani.
Aje kwa wagumu kama ni mjuba. Kama ni mjuba.
Hamna kulala ndani kwenye hema, alafu ache kula viazi.
Mwambie sisi ndo wajuba. Sisi ndo wajuba tunamsupport, lakini anajidai mjuba, lakini anakula viazi.
Anakula viazi.
Aje apite Machame kule.
Janjaro amerostisha
Anatuaibisha sana hapo Chuga sisi.
Huyo kaka anasema
Janjaro umerostisha sana mwanangu. Kwanza nilikuwa kutumainia mwanangu mstari wa mbele kwa sababu mchugachuga. Hapo mchugachuga mwanangu unakuwa lele mama mwanangu. Wa Dar es Salaam amekuja kufunika mwanangu. Umezingua.
Unakula viazi tu mwanangu.
Unazingua mwanangu. Nena sana mwanangu.
Jikatae hata uwe mgumu mkali.
Aje tu kuwa mgumu eh.
Mwanangu.
Apunguze viazi. Punguza viazi.
Dogo Janja usile viazi chani.
Viazi mwanangu.
Toboa hata kibo.
Fanya utoboe hata kibu.
Mwambie ale dona hata wiki mbili aje atoboe.
Ishia Mandala. Mandala ni
Uko chini huko mbali sana.
Mandala kule hata bibi anafika, hata bibi anafika Mandala mwanangu.
Kituo cha kwanza.
Mandala hata mwanangu Jackson anafika Janjaro.
Hata hajafika hapo.
Hajafika mwanangu eti.
Amerudi kama Simba. Simba na nini yule ametuacha sisi.
Mwanangu acha kurudia Mandala, hilo ni darasa la chekechea hilo.
Ah, Simba ndo amezingua.
Hilo darasa la awali hilo nakwambia Janjaro.
Simba si kisambioni. Ya Simba ni kisambioni, Simba ndo kabisa. Yaani Simba ndo yani kabisa yani yani elewi.
Ndo kakata kabisa yule. Yule ndo katushusha kabisa, anatukata hata nia ya kupanda juu.
Ah, kabisa mwanangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.